Wako haujamuoa yani, ukimpa mali yako wewe mwanaume, siku mkiachana, unao uwezo wa kwenda kuichukua mali yako kisheria, sio kwa hivi kujifanya andika mistari mingi, hajui sheria, mistari ikiwa mingi na anakosea. Ipo nafasi ya kuweza kwenda mahakamani na akapata mali yake. Cha msingi anatakiwa kuwa nacho ni vitu viwili. Cha kwanza awe na risiti. Nasema risiti, sio kadi ya gari, risiti ya kununua gari, risiti ambayo inamsoma jina lake. Kama jina la gari wakati ananunua risiti inasoma kama ni Hamo au kama ni nani, anao nafasi ya kuweza kuchukua gari lake kimahakama, kisheria. Namba mbili, kadi ya gari iwe inasoma jina lake. Kwa kama hauna kadi ya gari inasoma jina lako, basi risiti iwe inasoma jina lako ulipoenda kununua. Unaweza ukasema nilinunua nikampa mpenzi wangu kama zawadi, sasa hivi hatuko naye kwa na ulimpa kwa sababu ni mpenzi wako na unamnyang'anya kwa sababu sio mpenzi wako kisheria, sio eti mambo ya ujanja ujanja. Sasa mfumo anaotumia huo wa kuchamba kwenye Insta wapi wapi, hii sio sawa. Hii ni kama anajidhalilisha yeye mwenyewe na nini, anatuona si wanaume. Hiyo ni moja. Cha pili, niliongea na ndugu yangu Marioo asubuhi. Marioo hapendi kuona mpenzi wake anahusishwa kwenye ugomvi wa wazee wawili. Amesema wapambane wenyewe, yeye hataki mpenzi wake ahusishwe. Sasa hii hata iko inaniumiza kichwa kwa ndugu yangu Marioo ni mtu wangu wa karibu, lakini kiuhalisia Harmonize anatakiwa kujua kwamba Paula this time around ana mpenzi wake na wanaheshimiana, wanapendana, so anatakiwa kuheshimu hiyo mipaka ya kati ya Paula na Marioo. Kitendo cha kutoheshimu na kuanza kumshambulia mpenzi wake bisha uhasama mkubwa sana kati ya Harmonize na Marioo, mkubwa mno, kwa sababu Harmonize anampenda kweli Paula so bana, na imekaa hivyo, so kiuhalisia adai haki zake kisheria. Kama gari ni la wizi, imeenda gari imeenda. Kama walienda kuibia watu gari daije, lakini kiuhalisia anayo nafasi ya kuweza kudai gari lake kisheria. Sheria inaruhusu ukimpa mpenzi wako kitu, mkiachana naye unamnyang'anya, sheria, lakini lazima uwe na vidhibitisho kama kweli ataulizwa mpenzi wako, haya, huyu alihamisha jina lake kwenda jina lako, ulimlipa hela zozote? Anaweza akasema ndiyo, nilimlipa hela. Sasa ulimlipa, tuoneshe sana wewe, ataonesha yeye, aoneshe vidhibitisho vyake vya namna alivyolipa hela, kama alifanya transaction ya benki au nini, aoneshe hivyo vidhibitisho, au kama mliandikishana kwa mwenyekiti kwamba nanunua gari kwa mpenzi wangu. Sio kwa unahangaika kwenye mitandao kufanya nini eh? Second, Harmonize Diamond alimmention kwenye watu ambao anajua ni wadogo zake aliwasaidia kutoka Mtwara na vitu kama hivyo. So, very nice.
Amepata mafanikio sasa hivi, Harmonize ana hela ya juzi kati hapa. Billnass aliniambia alikutana naye kwenye gari huku nyuma ameweka malundo mabuti ya hela, yuko vizuri. Harmonize eti ni farafara, yuko vizuri, lakini aliamensheniwa kwamba atafanya show Mtwara, akaonyesha siendi, msiende, elelelelele. Mtwara itajaa bila Harmonize, sababu inapeleka watu. Diamond ni mtu wa watu, hana matatizo na watu. Sasa hivi chuki zote tunapambana nazo si kwa hali na mali, kuhakikisha watu wote walikuwa na matatizo, kwa sababu Diamond ni binadamu, kuna mara anakosea, kuna mara anafanya vizuri. Sehemu zote alipowakosea tunajaribu kumaliza hayo matatizo watu waliowakosea. Sehemu ambazo yuko sawa tunapambana kwamba bwana hao waliomkosea Diamond wamwombe radhi. Yeye akakataa, kaonekana kama hilo ni kosa kubwa kummention. Sasa hatutaki uje, tukaijaze, tunaenda kuijaza Nang'wanda, uone kama itojaa, wanadondoka watu kule, wanadondoka watu. Diamond, wewe na Diamond ni ndugu, mmefanya kazi pamoja, mmesaidiana. Machuki ya nini? Kwamba huyu ananipenda mimi kinafiki ili anichote upepo, bingwa wa miaka yote. Hmm? Sasa hatutaki uje Kilandage Nang'wanda. Kama kweli uko tayari kufanya kazi na Diamond, tutakupeleka mkoa mwingine, Tabora, kakiwashe Tabora, so eti uende Nang'wanda. Na huu ni mtego, na nimemwambia Diamond ni mtego huu. Aende pale apande Nang'wanda amtukanie Diamond kwenye hilo jukwaa lake la Wasafi Festival, ndo lengo, akamtukane tena, amzalilishe mtu anayempenda. Kwa hauimbi Nang'wanda, tutaimba wenyewe. Na Diamond anavyonisikiliza nishamwambia uimbi, hata nani aje amwambie Diamond, nikishasemaga mimi nimefunga hesabu, hauendi Nang'wanda. Ni kama mtu amemloga Diamond Platnumz babake na Levo. Diamond Kilandage haendi uko Nang'wanda su. Kingine mambo vipi bwana? Ah, sasa maliza hiyo mchango na nini na njoo. Huo mpango wako maliza na hamna shida, huyu atamaliza. Fedha si anayo. Ramadhani si yupo hapo. Mwambwamwe. Kingine kwa dada yangu Kajala, namheshimu sana na sioni kama kuna sababu yoyote ya yeye kuendelea kuleta mambo ya majibizano, kwa sababu ni kweli ndugu yangu alijitoa kwa kweli. Kumpa mtu renji ni kujitoa kimwanga zaidi sana mwanangu. Nini na kanunua malenji kakupa, unaweza kukuta labda akulipa keshi, so you need to respect that. Mwana kajitahidi, inaetaga ugomvi mkubwa hivi. Mtu alitoa hela zake alafu ukaanza kumshambulia tena kwa maneno na kutamba, mnaosha renji, mnafanyaje? Hiyo sio nzuri, sababu hichi anachokiongea Harmonize na kiwaza mimi ndo nishakununulia renji, ningekuja kuichukua renji yangu na shoka mniue. Amejitahidi sana honga kodi mbili tatu, lakini hii uhongaji wa renji hapana. It's too much. Too much.
So we need to, na lazima tu respect hicho kitu kwa I say Jaga Master, eh? Ishindi yetu Jaga Master, maisha mengine yaendelee. Na kwa ndugu yangu, mambo yenu mnayafanya it's okay. Tumshambulie ndugu yetu Diamond Platnumz. Anajitahidi sana Diamond sasa hivi kumaliza magomvi na watu, jitahidi sana, hataki ajisalia zake swala tano, akimaliza anarudi, Baba Levo vipi, kuna matatizo gani? Ele lele, hataki. Ila mkimparura hamtamuona akiwajibu. Tutakuja kupambana, hatutakubali mtu anayetusaidia kimaisha eti aparuliwe. Nyinyi ni wakina nani? Vita itakuwa ni kubwa mno, tutapambana mpaka mwisho. Maana tunapambania maisha. Hata watu wakisema Baba Levo umekufa, ulikuwa unapambania nini? Maisha. Asante. Unaitwa nani? Zawadi, huwezi kuwa unafanya kazi humu. Zawadi mpaka indicator. Zaitwa Zawadi, hilo ndio sio jina zuri. Umezoea nini? Ndio jiite Zawadi. Jiite Zedi.